Hello guys, welcome to my YouTube channel. If you are new here, subscribe to the channel, and if you are a returning subscriber, thank you for always staying. Jamani, so I'm heading to an event, that's why you see me fully dressed. As you can see, hope nakaa vizuri.
Niaje? Mbona umeiva unaenda? Where are you going? Eish. It's you. Kwani tutakuweza? Hey!
Yep, so I'm heading to an event. But before I go, I've decided to share a short story with you guys. So this story happened like 6 to 7 years ago. So most people, they know me just by being a poet, and most people even don't know my real name. Like, they don't know my name. I don't know. Because anytime I introduce myself to anyone, wanakunulizanga like, hiyo ndio jina yako, unaitwa hivyo, unaitwa hivyo.
We?
And I'm like, yes, naitwa hivyo. 'Cause mbona unashuku jina yangu na ni jina yangu? Like, such instance you get. And nishafika place hadi msee ako like, nataka kuona like your ID or your passport kuhakikisha that's your real name. And I'm like, kwani naweza kuwa nimetumia jina bandia? Na kani jina bandia si bado ni my decision ama? Anyway, tutoke huko. So because najua naenda event na obviously takosa such people always. Some are, that's your stage name. I'm like, no, that's not my stage name. That's my name. And wako like, how? Which tribe are you?
Onda uoge, wache mchezo.
Mimi ni Mkenya, because I can't go everywhere telling people my tribe. So when I was in school, like nikiwa form 2, iko madam fulani mpya alikam kutufundisha Kiswahili. So that madam time alikam kwa klasi yetu akaanza kutuitia vitabu majina. So kitabu yangu ilikuwa na my first name, which is Monica, and my second name Bene. So hiyo madam akiitia na vitabu akaniita Monica Bene. Alafu nikasimama nikiendea. Kusema kuendea kitabu, mwalimu akaniambia, wewe msichana, umeamua kutumia jina ya boyfriend yako? And I'm like, which boyfriend? Umeamua kutumia jina ya boyfriend yako, si ndio msichana? Why are you using your boyfriend's name? Jina yako kwani iko na shida gani? And I'm like, sasa mimi nimedu, like literally nimedu. Nikamwangalia nikiwa tu very serious, like very serious. I'm a serious person, by the way. Nikamwangalia nikamwambia, that's my name, that's my real name, that's not my boyfriend name. Even actually I don't have a boyfriend, so I'm like, that's my name. Huyo mwalimu akaniambia, to my office ukapige magoti. Enda kwa ofisi ukapige magoti and wait for me there.
I dey suffer. Any word wey dey bigger than suffer, na im I dey put for this house. I dey suffer. No see me.
So nikapiga magoti hapo nikimwongojea. Teacher wa maths akapita, na juu mimi nilikuwa favorite student wake, akashindwa mbona nimepigishwa magoti hiyo masaa hapo nje. So the teacher akakuja akani approach akaniambia, hi Bene, what's up? Umefanya nini? Nikamwambia mimi hata hakuna kitu nimefanya. Ameniita akaniuliza mbona natumia jina ya boyfriend wa Gesha Njiru and I don't have a boyfriend. And I'm like, akaniuliza which name, nikamwambia Bene. Akaniambia, see that's your name? Nikamwambia yeah, that's my name. Akaniambia na mbona kwani hujamwambia? Nikamwambia nimemwambia lakini hakuwa anataka kusikia. Akaniambia je, fanya hivi, go to class, nitaongea na yeye. Niko like okay, sawa. Mimi nikaamka. Mimi kuenda nikasimama hapo hivyo nje kwa class. Sitaki kuingia kwa class. That time nilikuwa tu east. Sitaki kuingia kwa class, nimesimama hapo nje. So hiyo teacher kwa sababu akaangi mahali pamoja, alikuwa anatembea around kwa class na kong kong. Ay, alikuwa na kong kong fulani hapo zinalia. Akipita ni ka, ka, ka. Anaweza kuwa na watch hii video. Why? I'm sorry, madam. I'm very sorry. I'm sorry. I'm very sorry, but I have to share this. I know most of the teachers in high school wanakwanga wamenifollow, mostly on my social media handles. But anyway, I'm very sorry, but I had to share this story. I'm not going to mention your name, but I have to share this story. To share this story.
So alikuwa anapita na pumps, Kong Kong, heels zinaenda zikilialia. Akaniona hapo nje. Akakuja akasimama hapo nje akaniuliza, "Si nimesema uende kwa ofisi ukapiga magoti?" Alafu alikuwa na this Swahili accent, alikuwa ametoka Mombasa. Kiswahili yake top notch. Akaniambia, "Si nimesema uende ukapiga magoti kwa ofisi? What are you doing here?" Nikamwambia, teacher wa maths ameniambia nikuje kwa class ataongea na wewe. Akaniambia, akaniuliza kwa nini? Nikamwambia nimemuelezea what happened, akaniambia nikuje kwa class ataongea na wewe. Akaniangalia akaniambia, "Okay, ingia." Mimi nikaingia nikaketi. Sina swali. Hata akiuliza swali vile taka najua answer, siwezi inua mkono. Nilikuwa nimejinyamazia cause why should I? Na umenitoa nje nikapiga magoti kwa ofisi. So after hapo akaniambia je, "After this class you follow me to the office." Nikamwambia sawa. Tukaendanisha na yeye. Kuendanisha na yeye hadi staff room. Aya, akaniambia je, enda kwa secretary uniletee birth certificate, I have to prove. Nihakikishe kuwa that's your name, that's not Geshanjiru boyfriend. Nikam like your Geshanjiru boyfriend's name. Nikamwambia okay, sawa. Mimi nikaenda kwa ofisi. So tukaendanisha naye after class imeisha hadi kwa ofisi ya Seki, hapo kwa Seki. Kwenda kwa Seki nikaambia Seki kwa hizo pepa zangu za admission kulikuwa na birth certificate, nitolee copy nipeleke huyo madamu wa Kiswahili. Nikamuelezea kila kitu, akanitolea without hata kuniuliza anything. So mi nikatolewa pepa nikampelekea. Kumpelekea kwa ofisi, huyo mwalimu akaona imeandikwa Monica Bene. Akaangalia tu yako like, "Okay, so that's your real name. Okay." Huyo mwalimu hata vile aliona tu hivi, hiyo ndio jina yangu imeandikwa hapo Monica Bene. Najua aliona Monica na akaona Bene. Hakusema anything. Even she didn't apologize. She didn't tell me sorry.
I've been suffering. I suffered for 19 years.
She didn't. Akaniambia go to class. Mind you, nilimaliza di form 4. Kwa hiyo mwalimu hajaniambia pole. Pole, I misunderstood you. Hakuniambia pole. Aliniacha hivyo without sorry. Na hiyo kitu ikaniuma kabisa, like ikaniuma kabisa. But I didn't give a shit because imekuwa something imekuwa ikihappen more often in my life since Raima to now high school to uni, like kitu imekuwa tu ikioccur. I know hata sahii nikienda event the same thing will happen. If I introduce myself to anyone, so the first question that comes into their head inakuanga, "Oh, that's your real name? I thought hiyo ni stage name yako pekee." And I'm like, yeah. Ni my stage name na pia is my real name. So please stop asking me those questions. Like, stop asking me this question. Like, nimechoka kuji-explain every time that that's my real name. That's my real name. Stop asking me those questions. Like, hiyo ndio jina yako? Oh, sikuwa najua. Like, that's my name. That's my name. So hizo ndio vitu nimekuwa niki-experience and I didn't like at all. Like, at all. I've suffered. I've suffered in this Nairobi. I don't know what to say. But anyway, that's it. So if you like the story, subscribe to the channel. Thank you.